Motorists who use the Nairobi Expressway, which is under construction, should expect to pay as much as 1,700 shillings in toll fees for every journey made for the next, wait for it, 27 years. The expressway, which is set to be complete by December 2022, is expected to ease traffic congestion along Mombasa Road and Uhuru Highway. And as a reporter Majibu Kitao narrates, the expressway has 9 toll stations and will feature 2 interchanges. Take a look.
Now, the construction of the Nairobi Expressway along Mombasa Road is already ongoing, and as you can see, there's already a beehive of activities in this area. Now, the 27-kilometer expressway starts at the Jomo Kenyatta International Airport and ends in Westlands here in Nairobi. Now, according to reports given earlier by the Transport CS James Macharia, is that the 62.2 billion Kenya shillings project is expected to be complete by December the year 2022.
A saloon car will pay a minimum of 116 Kenya shillings, while a trailer will pay as much as 1,550 Kenya shillings per journey made for the next 27 years. The weight of a vehicle, for example trailer, will however determine the toll charged.
Mwanzo serikali kwa sababu ya kujenga barabara ni maendeleo na ni nzuri kwa kuwa na barabara inapita juu na inji, ni kumaanisha ya kwamba nchi yetu inazidi kuwa. Ila mimi swali langu lingekuwa ya kwamba kwa nini tulipie barabara na ila tunalipa ushuru? Na nafikiri si jambo la busara kulipia barabara wakati tunalipa ushuru.
Kwangu mimi naona inafaa tulipe kwa sababu tunasema mpe yake iliyo Kaisari, give Caesar what belong to Caesar. Kwa sababu tukiangalia ni project kubwa, hata kwenye kanisa huwa tunatoa sadaka. Kwangu itakuwa ni sawa.
The expressway will only serve 4 classes of vehicles, from light vehicles to heavy vehicles. Two-wheel and three-wheel vehicles such as motorcycles and tuk-tuks are prohibited from using the expressway. Ambulances, police and military vehicles are exempted from paying the toll charges.
Now, the route will have 2 traffic lanes in either direction and will feature 10 interchanges.
Nafanya construction hii ya Nairobi Express. I think project inaendelea tu sawa, haina mambo mengi, and only what large Kenyans wakuwe tu wapole, wavumilie hiyo jam yenye iko. So tukishamaliza hii construction ya barabara ya juu itakuwa sawa, maybe itapunguza jam. Upande mwingine Mombasa Road tunajua imekuwa experience jam mingi sana.
Kama imemalizika nini wananchi, ile barabara itakuwa mzuri. Sasa hakuna jamu, sasa watu watakuwa vile tunatembea tena, hata sisi tutafurahi sana.
Now, once this expressway is complete, it will only take you 15 minutes to travel the entire 27 kilometers from Mlolongo to Westlands. Majibu Kitsao for Switch TV.